Kaunti ya Kajiado ikishirikiana na serikali kuu imetenga shilingi milioni 22 katika wizara ya afya ili kusaidia wafanyakazi wanaojitolea kwenye matibabu ya jamii wakiwa mashinani. Naibu gavana wa Kajiado Martine Mosisho amezindua mpango wa kuwapa marupurupu wahudumu hao pamoja na vifaa vya kuwarahisishia kazi wanapohudumia wagonjwa.
Na leo nimefurahi sana kwa sababu kaunti imepokea kits ambao tutasaidia CHPs na kazi au madaktari wa mashinani na kazi safi. Tunajua kaunti hii hasa kuhusiana na afya itafanyika vyema na kulingana na matarajio yetu.
We need to strengthen our community health volunteers so that we do more of infection prevention at the community level. So, because if we are able to prevent at the community level, what it means, we are going to decongest our hospital. We will actually not have issues to do with the drugs, because it means people will not be coming to the hospital kwa sababu hakuna magonjwa. Tunaelewana?
We pride as a county to be among the few counties who has passed the Community Health Service Act 2020 that has given us the leeway to have a budget line for our CHPs. And that is why you have heard Waziri Kilowua mention that already in our budget we have 11 million that goes to the stipends of our community health